Sitasema hii leo. Nasikia kama hautasema, nasikia kichwa inaanja uma, inaanja uma. Nakumbuka siku moja nimepewa ujumbe wa kanisa la CEPAC. Nilikataa juu watu walikuwa, wakati nilianja omba, watu walinichukia sana. Ikuwe wa wapi kwa wananichukia na kunitilia majini. Nasema hii ujumbe sana. Sasa nilianja tapika damu, nitakola kidogo natosha damu. Siku nilileta tu ujumbe ule wa kanisa na nilipona. Sasa nasikia kichwa kinaanja nigonga, sasa Mungu nitasema kweli basi atakuwa iko kukilio, nitampata wapi? Na haki tu mimi nakia ona wanakia haki wanabebana na wanabeba ile chungu niliona. Nikamuita sasa tunataka nafasi ya kilio, nikamuita namwambia pastor, mchungaji rudia kwanza. Tuombe, anaomba. Nasema mchungaji, nasikia leo wanasema atakupiga. Mungu amechoka na dhambi yenye kunafanya. Mtumishi wa Mungu, uko na shida gani? Mbona kanisa na kubebeleza uoe mwanamke, watakuoea, watapewa mali kwao mwanamke, wewe unakatala, lakini uko na makosa gani? Mtumishi, usikie tupeleka moto. Watu wanaanza tunatumikia mbinguni, hakuna mtu kunaenda jehanamu. Ninamuona anatoka kikiti, anashuka kwa magoti, analia machozi kabisa. Mungu anisamehe. Hii maneno uliniambiaka mbele ya kwamba uniuliza Adasa naenda wapi? Kweli Adasa mimi ndio nilimbebesha mimba, Adasa iko Beni. Nasikia saa mtu ananiingiza kisu. Nasema unasema nini? Nisamee tu mama Eva, we Mungu anaongeaka na we kweli, vitu vyote Mungu anakuambia ni kweli. Mimi nilibebesha Adasa mimba. Na hii leo ninatoka zini na safi. Mimi naambia mtumishi, hii maneno balitoka kuyaongelea juzi kutesesio. Leo tena hii tena tena hii. Basi mimi sina kitu kingine nitakwambia. Na hapana, niombee tu neema na rehema na usiambie mtu. Nasema pastor, mimi nitaweza kuomba haki. Ninapima kuomba, mimi nasikia uchungu, mimi nasikia machozi na mwangika machozi. Mimi nakata tangu maombi. Naye anaenda kule kukilio, hakujionesha tena. Anatafuta yeye kuhubiri, anakosekana. Wakaita mtumishi wa Anglikani akakuya na hubiri kwa ile kilio ya mtoto. Na ile tangia ile siku sikukanyakaka tena ile kanisa, sikuonaka na ile mtumishi. Basi na mie siku nilificha siri. Nilificha siri kwa muda wa siku nyingi. Kanisa kule wakati ilifungwa tena ya mara ya pili, njoo watu walikia niuliza, wewe ulitoka kwa kanisa juu ya nini? Ninawaambia mie nilitoka yangu, Mungu aliniambia nitoke. Niliona hiki na hiki na hiki, ninawaambia wale wa viongozi wa juu. Kisha akaniambia iko kama iko hivi, sie kanisa kule hatutaenda, tunabaki hapa, tunaanja ombea hapa. Mwingine akasema mimi niko na kiwanja, nitawapatia kiwanja, unaanja omba, tunaenda jenga ndani. Kweli watu walijitoa, wa kuuza mabati, wa kuuza miti, wa kuuza mashevro, wakauza, wakajenga kanisa. Wakati tunawajenga kanisa tuko kumaliza, pastere ule ule akatokea tena. Katuambia hii kanisa mimi ndio nitabaki mkuu mchungaji. Mimi ndio nilichimkaka maombi kwa mama ule kule. Kaleta makokotano, kaleta makokotano, kaleta makokotano. Lakini huyu mtu mwenye kiwanja anasema mimi sikujui kwa sababu kweli ulikuwa mchungaji. Lakini kwa sasa kama unapenda ubaki miaka yako miwili na uko kumaombi na si tuko naomba na mpaka miaka yako miwili ikaisha, tukiona Mungu anakurudi basi tutakurudisha. Akasema haitawezekana. Inaleta vurugo, inaleta makokotano. Kwa mwisho tu yeye peke akajitenga. Na kulikuwa vyombo vyenye vilikuwa vya kanisa ile kule, walivihamisha kutoka kule wakati walifunga kanisa vikakuya huko. Tulishafanya mwaka mmoja na kitu, tulikuwa kumaombi kumulima, sauti katukatalia, nasema hii vitu si vitu vya kunini vya kutumizia hapa, ni vitu vyenye vinafanya nini, vinalaaniwa. Inapasha kuombea, kutafuta mchungaji akia tuombee rehema na neema jinsi tulitengana. Sa Ujumbe tukaibebea mchungaji wa kanisa ingine, tukamupa, tukamwelezea. Mchungaji akatuambia hakuna. Mali ya kanisa ni mali ya kanisa, haiko mali ya mchungaji. Mkamate vile vitu vibaki pale, kwa sababu yeye aliua kanisa ya kule kwa makosa yake. Kanisa likafungwa na watu wakakimbia kanisa. Sasa hii hapa, hii vitu mubaki navyo. Tunabaki na vile vitu sasa tunaingia kwa maombi, ile vitu biko nafanya nini? Biko na tuhukumu. Tukaenda kuomba mlima, Mungu akatuunganisha na mchungaji mmoja kutoka Goma. Tukamwelezea hii habari, akasema pana, ile vyombo kama sauti nasema mvitoshe kukanisa. Sasa nyi mutati watu, mutati sauti, mutoshe ile vitu kukanisa, vyombo vile vya muziki kukanisa, mna mabana makiti vyote vitoke, muone kama Mungu anaweza kuwapatia vingine. Na kweli tuliita ule mchungaji anakuya, tunamkabidhi vile vyombo na makiti na vitu vyote tunampatia, na sisi tunauza sasa vyetu vya mupya, tunabaki. Ule mchungaji naye alinivuruga, alinitafutia hata watu walifanye mubaya, aliongea mengi, aliongea mengi, mimi namnyang'anya kanisa, mimi namnyang'anya kanisa, lakini sikuenda kushauri mtu wala kutembelea mtu akuja pana. Na mie ndani yangu hakukuwa nia ya kutafuta nijenge kanisa. Hii haikukuwa na mbele za Mungu ananijua. Basi tuliendelea na ile siri ya mwingine na kiatoka, kama alikuwa na mwanamke naye anakata ke tamasa, tunamwambia basi namna gani anaweza kuwa na mwanamke wa pili utumike, inapasha utengeneze na uombe kama ule wa pili unaweza achana na tuone barua, njoo unaweza kuya unafanya nini, unatumika. Kijana alitusikia hakuenda kuacha ule mwanamke, tunakia sikia cho tena anaoa mwanamke mwingine, na yeye ndio tulikuwa tunatilia matumaini atabaki kuwa mchungaji. Basi tangia pale tunakutana na watumishi watakuwa wanatuambia tu baraka manya kitu gani. Nilikuwa siku moja ninaenda kuomba, nikapata ujumbe, ambia wa mama anayeshuka nywele, anayojipamba, huyu hata ingia mbinguni. Nasema mimi sitaeleza hii Mungu, wale watu wote ni wako, unaweza kuwaambia. Kasikia sauti ya pili niambia enda ingia maombi. Nilienda ingia maombi, nikatoka nje ya mwingine nikaenda omba. Nilifanya siku 14 niko kule. Siku 14 au siku 7 nilienda omba. Njoo nilipata ujumbe yote maandiko. Na nilipomaliza maombi sauti kaniambia enda na hii ujumbe uilete kwa kanisa. Kila mtu umupe hii ujumbe. Kila mtu aenda asome, anayoitwa mama aenda asome hii maandiko. Na kweli nilifika na hii maandiko nikaambia Mungu amekataza mapambo, Mungu amekataza mtu asiingie kanisani kichwa wazi, Mungu anakataza mtu asivae nguo yenye iko na onesha ya ndani. Ilileta mavurugo makubwa kumwanzo kukanisa. Tulikuwa tunajaa hivi kwa maombi, watu wa mama wote walikimbia. Nikajiuliza, hii ni ujumbe kweli ya kutoka kwa Mungu au nilishachanganyikiwa? Na wengine kweli wanaanza niambia, mama unachanganyikiwa, inawezekana Mungu anakataza wewe, hakataze watu yote. Nikaendea mchungaji fulani wa kanisa lingine, nikamshirikisha yale mambo, nikamwambia mbona Mungu anakataza wamama wasijipambe? Huyu mchungaji akaniambia, anasema Mungu alikataza we mama Eva, Mungu hakataze wa mama. Na mimi kwa wakati mwingine nitarudia, nasikia inawezekana Mungu anikataza, lakini sasa nimeingia maombi, nasikia utahukumiwa kwa ajili ya jambo hili, utahukumiwa kama hauyasemea wamama. Niendelea tu kuingia maombi na kuleta hii mafundisho, kuingia maombi na kuleta mafundisho na wamama, kuingia maombi na kuleta mafundisho. Wengine wakakimbia kanisa, wengine nao walienda wanarudi, Wengine wanaanza kushuka siku ingine, lakini ikifika siku ya juma wanafungua nywele zao, wanachanyua, wanatia kitambaa. Wengine wanakia kukanisa wanafunga kitambaa nywele hivi tu, makokotano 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 makokotano. Nitasema kumwaka hii hapa njo kameme, niliona wamama wengine wamepunguza nywele zao, wengine walikuwa wanatia vitu ya mapambo wameviacha, na wengine wanajibaka wanaendelea kushuka. Ilipopita ya ile pale, nikapata ujumbe ya pili, kaniambia ingia maombi. Niliingia maombi ya siku 14, maombi ya siku 14 bila kutoka nje. Nilipoingia maombi bila kutoka nje, na pale ndio tunashirikishwa kwenda ombewa. Huyu mchungaji kuna kuya nasema wanachoka kuanza kuya kutuletea meza ya Bwana, inapasha sasa waniombee mimi nikuwe mchungaji, kwa sababu wachungaji wanaogopa pale. Mie niko makali na wachungaji kwa sababu wanawake wao wengine wako napenda kujipamba, tunakataza vitu vya kujipamba, wale wake wao wanakataa, hawawezi kuishi kwa maisha hivi. Kanisa zote zikubwa kubwa ziko na pamba, kwa mai kanisa ndogo ndio itaenda katala vitu vya kujipamba. Kasema siacha niingie maombi, naingia maombi ya siku 14. Nilipoingia maombi ya siku 14 sikupata ujumbe yote juu ya kuniombea. Nasema tubadilishe, ilikuwa mwezi wa 9. Nasema tubadilishe tuone mwezi wa 10. Tunabadilisha siku tena, tunaingia maombi kuombewa, sikupata ujumbe yoyote. Nikasema sote Mungu anakubali waniombee. Kaitika, tulikuwa watu 7 watuombee, lakini tulienda patikana watu 3, wengine wao peke wakakataa, wakasema wao wameomba hakuna alama yoyote waliona, hawataitika kuombewa. Sisi tukaombewa vijana wawili na mimi mama moja. Hivi akaniombea kuwa mchungaji sasa. Siku walimaliza kuniombea, na siku ile inaonekana kama ndani yangu kumevuliwa mavazi nilikuwa nimevaa, mavazi yale wametosha, nimebaki buchi. Naanza kuomba inashindikana. Nipime kufunga swati ninapata magonjwa ndani ya mafungo. Nitapima kuomba vitu vimekata. Siku niliposhirikisha meza ya Bwana, tulikuwa na tabia, hata wachungaji walikuwa kia kutuombea, kwaka na tabia kwanza kuingia kumaombi. Tunaingia maombi ya siku 3, siku ya juma wanafanya meza ya Bwana. Sasa wakati nilipoingia ndani ya meza ya nani kuombea kipindi cha mimi kushirikisha meza ya Bwana, siku niko namaliza maombi asubuhi ya kukucha Dimash, nalota mtu ananiambia unakulisha watu uchafu, unakulisha watu uchafu. Hii ndoto mbona ni ndoto mbaya kabisa. Walinionyesha hii mchafu, hii udongo, udongo kabisa. Sasa mtu anakamata udongo anamwaga kwa maji ya kutakata. Kasema Mungu, hii inamaanisha nini? Nikaita mtu mwingine akaniambia inaweza kuwa ndoto ya machanganyiko. Inawezekana ulikuwa naomba na dhamiri yako wala unawazia vitu vingine vingine, njoo inabeba hii ndoto. Nasema hapana, nilikuwa naombea tu kipindi cha meza ya Bwana kama kila siku ninakiombeaka wengine. Ninapita. Mwezi wa pili tulikuwa kila mwezi tuenda fa meza ya Bwana. Sa siku ya pili nienda ingia maombi, nikasikia sauti nasema unaenda kufa sasa, unaenda kufa. Tangu mwanzo mpaka Ufunuo, ni wapi ulipata kwenye mwanamke iko mchungaji? Ukiona mitume wa zamani, ndani ya mitume nani alikuwa mwanamke mchungaji? Nikapata maandiko hapa, nilikwenda angalia kaya yangu nikakuta kakae kenyewe kama nilikaacha Kampala hapa, kama niliacha mwingine sikakuta, niko na maverse zile zote za Mungu alinipa.
Niliposoma ile maverse nikaomboleza, nikaomboleza, nikaita binti na wengine badada, tukaingia maombi, kawaambia inaonekana vitu yenyewe tumefanya hapa haiko vitu ya mapenzi ya Mungu. Na wale wengine wakaniambia ni kweli mama, mbona tangu wanawaombea uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, kiu cha kuomba hapa kimepotea, vitu haviko sawa, tunaweza ingia tena maombi. Nasema tu tayari tunaingia maombi, tunaingia maombi, watu wawili. Ile sauti ikarudia, utaenda kufa. Kama ningali na kuona umesimama kwa madhabahu utaenda kufa. Nikasema basi Mungu, mimi nimekubali, basi tuletee mchungaji. Mara ya kwanza sikupata jibu, mara ya pili sikupata jibu, lakini ninaanza sikia tu kiu cha kuomba kufunga, kiu cha kuomba kufunga. Na nilichokuta nyuma ya kuombewa hii uwepo na vitu nilikuwa naona au nikiomba ninaoneshwa kitu kinapotea, naanza kuona maono mabaya, mandoto mabaya. Mungu, mbona nimeishi maisha ya utakaso, hii ndoto mbaya zimetokea wapi? Basi naendelea kusinema, kusinema, kusinema. Nikaendea mchungaji moya, nikamwambia, nasema baba, mimi nakuja unisaidie juu iko mtu wenye habajui hapo vya maunabii makanisa za madini, naomba niko na shida. Wakati ninaomba ninalala nanashia nimekulisha watu udongo. Na kweli mimi ndani ya kanisa niko mchungaji, niko nachunga kanisa na nilishaleta meza ya Bwana mara mbili. Niambia walisha kuombea uko mchungaji, ndio. Sasa unakuja nikusaidie na nini? Nasema basi unisaidie. Hii inamaanisha nini? Akaniambia kweli nasi kwa kanisa letu hatukubali mwanamke kuwa kiongozi, haiko ndani ya Biblia. Hii inawezekana ni Mungu, na Mungu anakupenda sana mama. Mungu anakupenda. Angalia wamama wengi hapa wako wachungaji, lakini hawapewi neema ya kusikia ile sauti. Unasikia hii sauti, usiipuzi, lakini rudia kwa maombi. Na mie sitakusaidia kukwambia ulete nafsi hizi kwetu, itakuwa vizito. Endelea tu kuomba Mungu na Mungu atakupa mwelekeo. Basi niliendelea kuomba, niliendelea kuomba na kutafuta uso wa Mungu na kujitahidi kutafuta tena uso wa Mungu. Kwa kweli tumefanya miaka miwili na kitu hatukulake meza ya Bwana. Hapa juzi njo naenda kuingia maombi, kwa naomba Mungu nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Naenda sikia mtandaoni mtu kunahubiri wanawake kuwa wachungaji ni dhambi. Mtu wa kwanza nisikia Kasia, na mtu wa pili nikapata vile mchungaji mwingine, naye huyu mchungaji alipima kunisaidia, kaniambia kweli ni dhambi, na aliniombea na kuniombea, kaniambia ni kweli. Na nilikuwa nimegonjwa sana sana. Hii wakati nilikuwa napata kusema ninaenda kukuwa na haki, nilikuwa na gonjwa magonjwa ya hatari hatari. Mungu amenisaidia na Mungu amenipa tena neema na kibali. Tulipoingia maombi kwa siku ya mwisho, nilikuwa nalala, nilikuwa natayarisha kuya kutanzania kuonana na ule mchungaji, lakini sauti ya Mungu ilinikatalia, ikaniambia pana, usijongelee ule mchungaji. Na kuna ndoto nilizipata vile, nikaacha. Sasa nami nilikuwa niko kabisa nimekata tumaini. Sasa nitafanya nini? Tuende tuunganishe kanisa, kweli ziko nyingi Kongo, lakini roho ya Mungu haikunipa msukumo kusema enda kukanisa fulani, unganisha kukanisa fulani. Hapana. Inaenda mwezi wa kwanza hapa njo nilienda lala, nikaona Ndani ya ndoto nikaona mchungaji huyu. Nilipomuona alikuwa anavaa shemize iko nafanana na hapa. Kaniambia huyu mchungaji nitakuunganisha naye.
Ni mchungaji yupi huyo? Maana hapo watazamaji hawamuoni. Bonge mtaja jina lake.
Jina nakuya napotea jina.
Mchungaji Obedi.
Ndio. Kaambia Mungu basi huyu mchungaji simjui na siyamuonaka. Nitaenda mpata wapi? Inawezekana nimechanganyikiwa kundoto. Na pale nimerudi nyuma kidogo, nilikuwa kanisa nilishaonesha ule mchungaji wa huku Tanzania mwenyewe nilikuwa nashiriki naye. Na nilikuwa nishamwambia huyu mchungaji inawezekana kama tunaomba Mungu anatupa kibali tuende tujiunganishe na ule mchungaji. Wengine walikuwa washakaitika. Na wengine wakasema pana, si hatuna jibu la kukupatia, ila jibu letu litatoka ndani ya maombi. Na kweli kaenda kuta kwa maombi Mungu anakatala huyu mchungaji hapana. Singamwambia sinishachanganyikiwa na hapa sina mchungaji na ule simjui sura na siwezi kumpata. Lakini siku moja niliendelea tena kusitu Mungu, neema na rehema, Mungu nipe kibali basi mchungaji gani, mchungaji gani. Ikarudia mara ya pili sasa. Mara ya pili wananionyesha anavaa tu nguo ya kufanana na hapa na huku mkutano, kwa mkutano mkubwa sijui na mkutano haikuwa ndani ya kanisa, ilikuwa sasa iko nje. Hawakunaombea watu kabisa, watu wanatapika. Watu wanatapika. Akaambia huyu ndio mtumishi naenda kukuunganisha naye. Naambia Mungu sasa huyu mchungaji nitampata vipi? Nitamuona wapi? Kukongo iko wapi? Lakini siku moja jinsi nilikuwa nazoea mafundisho ya watumishi wengine, nikaisikia na ipa nyingine naisikia, unafuata mafundisho ya mtumishi, unasikia Mungu anakuambia huyu mie simpendi, umsikilize. Asa na nilikuwa naanza tena kukata tamaa. Nasema acha nirudilie tu Kasia, nianje ona Kasia. Na mwaka hii hapa kuisha Kasia alikuwa sasa vitu ya kuimba imba sana. Nikaendelea kufuata tu Kasia, njoo nikakuta wanaandika ushuhuda wa kweli. Walikuwa wanaeleza ushuhuda, iko sauti yako kunaeleza ushuhuda. Nikafuatilia ile ushuhuda. Sasa ninaanza kuendelea niko nafuatilia ile ushuhuda. Nikarudia tena vya Kasia. Naanza sikiliza mahubiri ya Kasia. Ndio nikia kuona tena. Mbona picha hii inafanana na picha ya mtu mwenyewe nililota? Namuita msichana wangu, namwambia hii picha ya mtu iko sa picha ya mtu, unaweza nitafutia mtu huyu nipate namba yake? Tunatafuta namba hatuipate, tunakuta tu mahubiri maushuda mahubiri maushuda mahubiri maushuda. Nikakata vile tamaa, nikasema inawezekana nimechanganyikiwa tu, haiko ule mchungaji. Sasa kulikuwa muda tukimaliza maombi na watoto tunaenda, kila mtu anaenda lala. Mie nilikuwa natia tu mahubiri pale, kama ninafungua Biblia yangu nasoma kidogo, ninaiweka natia sasa mahubiri, ninaendelea kulala. Sasa niko ndani ya ile kulala tu, nikaona saa usingizi inanibeba tu, inanionyesha nimefika Tanzania. Niko tena kumkutano. Kasema nikalamuka asubuhi nikamwambia watoto inawezekana iko mchungaji huyu hapa. Watoto akaniambia mama nawe vya telefoni vilishakutia kwa werewere na wachungaji. Sasa ulishaacha Kasia unaangukia tena ule pale. Naambia sikuwaambia venyewe viko ndani ya roho yangu. Nikanyamaza tu. Nikaendelea tena sasa kutafuta. Kesho natafuta mahubiri ingine kesho. Juu siku moja nikapata namba. Tukapima hii namba haipita, haioneshe kwa WhatsApp. Tunaiacha. Siku nyingine kulikuwa kakijana kingine kanatafuta tena. Kasema hii njoo hapa namba hii, pima kwa tena namba hii. Tunaipima kuiandikia haitujibu. Tunaacha tena. Tunaikaa mwezi wa 7 mwanzo mwanzo. Njoo nakiapata sasa nimero.
Ninakia andika, ninaona anajibu. Naandika tu, niombee, ninataka kuya kama nasema karibu. Nasema mtoto ananiambia mama yele pale ushampata. Sasa acha nimtumie kwa audio atajibu. Natuma audio hawakujibu. Roho ingine nasema iko yeye, roho mwana nasema au haiwezi kuwa yeye. Naingia tena maombi, nasema Mungu, huyu mchungaji alikuwa alishanikubali, alikuwa alishanipokea, alikuwa alishaniletea na madrese, ananiambia siku nitapanda gari nimwambie atakia nichunga. Sasa wewe na katala ule mchungaji. Huyu hapa namwandikia ananijibu kweli, namtumia audio yangu hajibu. Sasa nifanye nini? Roho inaniambia tu usivunjike moyo, sikiliza mahubiri. Naendelea tu kusikiliza mahubiri. Siku moja nikaona picha yako mnasimama naye, nikasikiliza nyimbo, kukafika anasema ushuhuda wa kweli. Nikaifuatilia, nikaambia mtoto, mbona hii ushuhuda tulikamataka zamani na huyu hapa sasa sauti ya mtu moya. Watoto wakaniambia kweli iko sauti ya mtu moya, iko huyu mama. Nasikiliza turu ya kwanza, turu ya pili, turu ya tatu, napata namba. Nilipopata namba na kuandikia na unaniandikia na kutumia audio na unanijibu. Nasema ndio, naweza kuwa ni kweli huyu ni watu. Sasa tuingie maombi, kama Mungu anakubali safari na kweli ni mapenzi ya Mungu. Kitu cha kwanza tutaomba kwa maombi Mungu alete pesa. Na kweli watu waliposikia hii mafundisho mara ya kwanza, tulikuwa kwa maombi, tunakuwaka tukimaliza maombi na mchana, wengine wanapumzika pale ndani ya kanisa na wengine wanaenda kumashuruli wenyewe, wana waume wanaenda kumashuruli kwanza kutayarisha kumanyumba. Ninatia ile mahubiri, watu wanaisikiliza, naambia basi Mungu angelikubali wale watu ingelikuwa vizuri. Naambia basi tunaweza kuomba kama ni mapenzi ya Mungu itafikia pale. Na siku yenyewe nilienda amini kweli Mungu anakubali. Nilisikia mahubiri yale usiku. Niliingia tu kumtandao. Omwe nikosa hata kuuza kitu, omwe nisikose kuuza mega ya kusikia mahubiri. Sasa nilisikia hii mahubiri, walikuwa wanahubiri kuhusu wachungaji, mavalio ya wachungaji, na walikuwa wanawapitisha wengine kuwasimamisha, kuwaonesha. Nikaambia watumishi, nikaambia mtumishi wetu, nikasema unaona, usikie kwa mahubiri haya ya kusaidia. Mnasemaka mie mimi nachukia watu, mimi nakazania watu mavazi, lakini huyu si mtu wa Kongo na mimi simjui na mie si yamuona, tunaonana kwa mitandao, lakini ona vitu anahubiri ni vyenye Mungu alishaka kutuhamakia. Naye kweli asikia anavunjika mwaka, ananiambia iko vizuri, mafundisho haya tunaweza kuyasikiliza. Siku ingine tukakamata mafundisho tunaitia kukanisa, tunasema tusikie mahubiri hapa leo, tuwezi hubiri omwe tusikie mahubiri hapa, isipokuwa hata mtandao alikuwa anacheza sauti haikuwa natoka mzuri, lakini wengine walisikia na wengine wanaifuatiliaka. Kuna wamama fulani fulani niliwapatia wananjaka kuifuatilia na kuisikiliza. Mimi nashukuru Mungu na shauri yangu kubwa, mama anayetumika kumazabao anasimama kuwa mchungaji mbinguni hataiona. Haiko kusema nilihubiriwa, lakini Mungu alinitokelea mi binafsi, na mi binafsi akaniambia ya kwamba hakuna mwanamke ataingia mbinguni aliyevaa kole kuwa mchungaji. Naweza kushauri wa mama wenyewe wako wachungaji, huduma ni nyingi kanisani, mtu anaweza tumika, lakini huduma ya kukuwa mchungaji kama haiko kubibilia, basi tuliiga kutoka kwa nani? Ni kwa shetani, kwa sababu Biblia inasema kinachokuwa cha Mungu ndicho tunaweza kukishika, chenye Mungu hasemi haifai tukishike. Kuna Esther walikuwa wenye waliolewa kwa wafalme, Mungu aliwapa uwezo wa kuomba, na walikuwa wanaambia, Esther aliambia taifa lao kusema Wayuda wote waomboleze. Mungu alisikia maombi yao, lakini hakuna kubibilia kwenye mwanamke aliyekuwa mchungaji. Na mwanamke yoyote anayojipamba Mbinguni hataiona, mbinguni hataiona. Sasa unamkufuru Mungu, unasema Mungu hakukujua kukutengeneza, acha nijitengenezee, na Mungu anachukizwa na yale. Na wale unaona kama wamama wengi wanaripukaka na mapepo kuanguka, kwa sababu ile roho ya Yezebeli inamimika juu yao. Wachungaji wenye Mungu alinikataza kweli, Peter Karin huyu alikuwa mchungaji kabisa, na mimi nilimfurahia. Mungu alinikataza kabisa, nilitayarisha na hata akiniona atakumbuka. Nilitayarisha na siku nikamwambia ele ninataka toka, lakini Mungu aliniambia nisiende. Mtu wa pili Mungu alinikataza Mali ya Bwana. Mwenye anaitwa Mali ya Bwana huyu kabisa, kuna kuwa mtu alinipatia namba yake, iko dada kama iko dada kama iko mama simjui, nipatia namba yake na akaniambia hii wakati alikuwa anahubiri huku Tanzania na anasema anaenda Kongo. Sasa alienda anasema anaenda Kongo, akanipatia namba nimtafute, na ile njoo wakati niko kuchangamoto kabisa ya magonjwa, Mungu nikiingia tu kuhubiri ukanisa wala nikiongoza mkutano nitatoka pale na ninagonjwa kabisa kabisa. Sasa nikasema enda nisaidie, wala kanisa niilete kwa mikono yake. Lakini siku nilikuwa kukanisa nawaza huyu mchungaji Peter Karine, ile kitu nilishakimwambia vile, na huyu dada nilishamwambia, huyu dada tunaongeaka naye isipokuwa Peter Karine tena njoo tangia ile nipata ujumbe si amuongelesha. Sauti liniambia hapana, huyu si mtumishi wangu mie Mungu, si mtumishi wangu na usimfuatilie. Nikanyamaza. Sasa kitu kiliponishangaza, ninakuwaka na kitu ingine nasikia msukumo kikikuya, nasema nibaki na ile kitu na nasikia kinabaki, na kuna kitu ingine nakisikia kama nisipokisema ninasikia roho yangu haina salama. Nikasikia nikamwambia huyu msichana, nikamwambia sijui kwa nini mimi wananiambia huyu si mtumishi wa Mungu. Nawezekana msichana huyu hii sauti yangu alisukumia wengine kumtandao, aliwasukumia ya kwamba ninasema yuko mtumishi wa Mungu, bo hawakunijibu, na wakati tena hakuniongelesha. Ile ni wachungaji wenye Mungu alinikataza. Na kuko wachungaji wengine hata kwetu Kongo kulikuwa kuenda kumkutano, wanatuita wachungaji kwenda kumikutano. Mungu alinikataza nisiingie tena kumikutano za wachungaji. Hii ni kitu. Na kitu cha pili cha kuongezea, watu wanaoenda uza vyeti hawakusoma, ni hatari sana
Kununua.
Kununua cheti. Mimi nilienda nikauza cheti, mimi sikusoma, lakini nikaenda nikauza cheti.
Kununua.
Yaani, kwenu mnasema kununua. Nikanunua hii cheti. Nikanunua cheti wakanipatia. Na njoo kiliweza kunini kanisa. Na kilikuwa kifungo juu ya ile kanisa. Nilienda kugundua yao nyuma sana. Nitasema kumwaka hii au kumwanzo wa mwaka hii au kumwisho wa mwaka wa jana, nimesahau. Lakini kwa kujiandaa yangu nimeandika. Hii ni zambi kabambi, kuna milikiwa roho ya nyoka. Walinionyesha hii cheti kina nyoka. Sasa niliendelea kuomba na kuomboleza, wakaniamuliza hii cheti ulikipata wapi, ulisoma wapi upate cheti? Sasa kuna wachungaji, kuna wamama wengi hawakusoma, wanapenda huduma lakini wanaenda kujiuzia cheti kwa sababu wafanye nini? Wapate kuruhusiwa kutumika. Ni dhambi kubwa tena kubwa. Nilikuwa kwanza nimesahau kitu, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu ananikumbusha. Juu nilikuwa napigana na ile nyoka kupitia cheti. Nilikihamisha, nikakitosha ndani ya nyumba yangu, nikaenda kukiweka kubiro ya kanisa. Juu nilikuwa kila mara nikiingia tu kuomba, hii cheti kinakia nichongea na niko napigana na nyoka.
Sasa niliendelea kuuliza Mungu na kuomba na kusi neema ya Mungu, kaniambia uongo. Nadhani nilishaitubu, naomba vile Mungu anisamee, na mama mwenyewe anaweza nisikiliza, baba mwenyewe anaweza nisikilize. Kwa mchungaji aliuza au alinunua cheti kwa sababu ya utumishi, naye hakusoma. Ni dhambi kubwa, hakuna mtu kama na ule utaingia mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna dhambi ya kidogo wala dhambi ya kabambi. Ni hatari sana kusikiliza kunyakati tuko ndani za leo, kuko hatari kusukumwa kusikiliza wachungaji, hata kusikiliza manyimbo. Kuna nyimbo zingine unaziona wanazimba zinapendeza, lakini hii nyimbo kuna maroho fulani inaenda na zile manyimbo. Wakati unaipenda na wewe unaanguka ndani ya shimo. Kuna hatari ya kupenda wachungaji. Kuna watu wengine wanasema kwetu Kongo njo viko, sijui kama huko viko. Unasikia, usiseme mchungaji wetu. Mungu anachukizwa na ile. Mchungaji kweli ni mtu wa Mungu mwenye kwetu tunasema anapresente Mungu, lakini ukimwamini sana, ukimpenda sana kuliko neno la Mungu, ulishaanguka kuabudu sanamu. Na wachungaji wengine wana nguvu za ulimwengu wa giza. Unaweza kumuona kweli hata manabii. Unaona nabii anatabiri, unamkimbilia, hauanjie kuuliza huyu ni nabii wako Mungu wala haiko wako, utaanguka. Kufuatilia wachungaji si vibaya. Unaweza kufuatilia wachungaji, ni vizuri kama roho ya Mungu njo inakusukuma kuifuatilia, ni vizuri. Lakini kuangukia huyu, unamwona tu, acha nipime huyu, acha nisikilize huyu. Kuna maroho zinawasindikiza. Wakati unamfuatilia unakuta unaanguka ndani ya hatari. Kufuatilia wachungaji kumtandao ninaweza sema haiko vizuri kama roho ya Mungu njoo haikusaidie, kwa sababu leo wafumu tena hawakuwake, waraguzi hawakuwake, wengi walishakimbilia, wanajificha ndani ya Biblia. Utawakuta wanaitwa watumishi, lakini matendo yao inakataa. Kama ninayotoka kumsema, alikuwa mtumishi huyu, ukimsikia anatabiri, ukimuona anahubiri. Alihubiri siku moja kukilio, watu wote wakasema huyu ndio mtumishi angelistahili akuwe ndani ya nchi. Lakini alikuwa na siri za kuishi na watoto wa watu. Anakuingiza kwa maombi, si watu kukuombea. Unaenda baki pana nakwambia ingia maombi ya siku 5, maombi ya siku 12, siku 21, na unaenda kurudia bibi. Huyu msichana alitumiza roho, alikuwa msichana na kuya iko kicha, mtu yote naona wanamfunga mashene kumiguu na mikono. Lakini huyu pastor akaenda kamzalisha mtoto, sijui kama mtoto nyana anakuwaka kama wanakuwaka wapi sijui. Njoo kusema haiko vizuri kufuatilia mtumishi mwenye hauya mjua vizuri, haujajua ushuhuda, haujaingia maombi kuuliza Mungu. Kwa sababu kama leo mi napata kibali cha kukuya hapa Tanzania, ni miujiza ya Mungu, ni miujiza ya Mungu. Na kweli niliomba, na wenyewe wataniona kumtandao kule kwenye tunaombaka, na wao watajua kitu gani nimesema. Maombi nimeomba maombi mpaka nimesikia umu ninakuwa na vidonda. Siku moja naenda karibu na dokta, ananiuliza, mama, kama unaongeaka mingi usiongee tena, kama unafungaka maombi usifunge, kwa sababu ulishapata vidonda. Kwa sababu ya kuuliza mwelekeo wa Mungu. Ni vizuri mtu kuomba kabla ya kufuatilia mtu, kwa sababu mitandao nayo shetani ameingilia ndani kwa siri. Shetani anajenga madhabahu yake ndani ya mtandao. Ifo nijikaze nitembee siku ya yenye haitanikuta kumi. Sasa wakati nilikuwa naomba natoka nasikia boga, si atembeaka ndani ya bahari. Naogopa, nasema sasa niende na njia ya huku kuna vita.
Niende na njia kutokea Rwanda kule hivi, natokea Uganda kabisa kule chini mpaka wa Uganda na Kongo na karibu na Go na nini na Rwanda. Kule wananiambia nayo iko njia mbaya, iko njia nzuri, lakini nitafanya siku mingi kunjia. Mtu mmoja akaniambia tu saa kesho niko nataka toka, ananiambia usiogope, pita tu na njia ya mai ile, kitu kitakufanya pana. Usipande hii mabwato za kidogo kidogo, panda hii ya kabambi yenye inaruka mbio juu ya mai. Na nilipofika ku Uganda nilikuta kama ninapoteza pesa, zimepotea tu kwenda hapa, ninaacha pesa na siyu kusabula pesa za huku zilifima kunichanganisha kidogo. Saa nimefika Kampala, nimelala, nilifika miguu na vimba, ninasema acha nishinde pale mchana moja, kesho nianze safari. Mtu tena kaniita, kaniambia mama, safari yako iko ya maana salama, lakini kuna maroho zitakusimamia kukuvunja moyo. Na saa nilipofika hapa, wakati nilishuka gari, nilisikia roho moya kama ya furaha inanijaa. Nasikia natoa machozi kabisa, natoa machozi kuona nilikuwa saa mtu ninabebeshwa mizigo mkubwa. Saa ninaingia Tanzania na sia waona hata. Nikaona saa mwenyewe ninashuka kugari, hii mizigo inafanya nini? Inashukishwa juu yangu. Saa mizigo walikuwa wananibebesha yote inatua, ninasikia ninakuwa mwepesi. Hivi ninashukuru Mungu, ninashukuru Mungu vile kwa huduma yenye Mungu anawapa. Iko huduma yenye inasaidia watu hata kwa nchi zingine. Mungu aendelee kuwabariki na Mungu aendelee tena kuwazidishia zaidi, kwa sababu kweli huduma hii kuna watu wanahubiri utakatifu, lakini hakuna wengi wanaoishi utakatifu. Mfano, jana nilipoingia kuibada, hii kitu hakiko fasi yote, kukuta watu wanashuka mbele za Mungu na uwepo wa Mungu inakuwa mbele ya watu, inamimilika. Nimetembea kwa makanisa siaiona. Unakuta kwenye unafika unasikia uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu na jinsi watu wanaabudu Mungu. Sijui kama nyuma yangu njoo kulikuwa watu walisimama, lakini niliona watu wote wanapiga magoti mbele za Mungu. Na kabisa unasikia mtu mwenyeko pembeni yako anaomba na uwepo wa Mungu inamimika. Hii sio kazi rahisi na hauwezi kuipata. Mtasema sasa ni kwetu kukongo, sasa naweza kuwa ba Tanzania kule au ba Uvira, hapana Uvira au Bukavu. Sangini na Kinshasa kule sangini naweza kuwa, lakini kuma sehemu zingine kanisa zimechafuka na hautaenda kukanisa, hautatambua hii ni kanisa au hii ni bara. Na kitu nimepata kwenu kikubwa tena kinanitia moyo, hivi vikundi vikundi vya waimbaji sikuviona, lakini ukiona makanisa mingi wana mfumo ya makundi za kwetu tunabaita korali, sio kama mnaziita nini, waimbaji. Ndani ya makanisa nyingi zenye zimeharibika, chanjo kinaleta uzinzi ndani ya kanisa ni waimbaji. Sasa huku niliona watu waine tu, nao wanatuma zao sifa na mabudu, lakini hivi vya makwaya makwaya habiko. Iko mfumo mzuri sana na inaacha roho ya Mungu inafanya nini? Inamimika ndani ya kanisa. Acha Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen, amen. Ulituambia kwamba Mungu alikuongoza uje umwambie Mchungaji Obedi afike kule. Hujatugusia hapo kidogo tafadhali. Watu wasikie kidogo.
Asante.
Mie hii kanisa wananituma ni kabizi mchungaji Obedi
Kanisa ya pale Kongo.
ya pale Kongo.
Ni eneo gani pale Kongo panaitwaje?
Kongo tuko Ituri.
Ituri. Okay.
Ndio kabisa, ile roho ilinituma kusema, walinionyesha huyu mchungaji na walinekeza kanisa nilete kumikono yake aiongoze.
Amen, amen.
Amen.
Amina. Basi Mungu akubariki sana kwa kuweza kushare safari yako ya kuja Tanzania, na pole kwa changamoto mbalimbali ambazo umekutana nazo. Cha Mungu siku zote huwa kina mazuio, lakini mwisho wa siku ushindi unapatikana.
Amina. Amina.
Amen. Basi karibu sana Tanzania na Mungu akubariki sana. Amen.
Nanyi pia Mungu awabariki kwa kutupokea.
Amen. Mm.
Nilikuwa jua swatu mchungaji jinsi ninasikia na ubiri, ninafuatilia mahubiri yake mengi sana, nina sheiko pale kwa telefoni.
Mm.
Nilikuwa waza saa nyingine anaweza nikatalia.
Mm.
Nilikuwa mchungaji ataenda itika kabisa, na wao wako naongelea makanisa zinachungwa na wachungaji watasema kule ni kanisa ya mapepo.
Mm.
Lakini ninawashukuru, mumenipokea, mnanitembeza kuona vile mji, na nimesikia maneno mazuri, mahubiri mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Hii maneno niliyaona kwa maono ya ndoto, sasa nimeyaona kwa wazi.
Mm. Amen.
Hii ninashukuru Mungu sana. Mungu awabariki.
Amen, amen.
Basi Kongo wana haja tu kuwaona, hata kesho mnafika Kongo, na hii ushuhuda wa kweli nayo iendelee kusambaa Kongo. Watu wengi wamefungwa Kongo, watu wengi kule, wanawake wengi ni wanawake wa kujipamba, wanawake wa kujivaa sura. Huku nimekuta sura za watu ni moja. Kwetu utakuta mwingine amelungula hapa, mafuta zishamchoma, mwingine unaona mikono ni nyekunda, miguu ni nyeusi. Lakini huku nimetembea mikoa, tunatembea nanyi, nimepima kutupatupa macho nione, sikuona mwanamke anaribisha
Mjini bado hujatembea mama.
hata hivi akomwe. Kwetu mama, hata ikuwe kukijiji utakuta mtu anajipamba. Ndio.
Eh.
Ona kukijiji kule kameme wanavaa, lakini hawasushe, lakini unaonesha tu wanavaa, hawajajua neno. Ni watu wakijua neno watasaidiwa.
Mm.
Lakini kwetu mama, utasikia uchungu na machozi.
Amen.
Mama kama nami hapa anavaa nguo ya hapa, yeye anatembea nayo na anajisikia iko bie kabisa, bie kabisa.
Bie bie. Mm.
Unakuta mtu Mungu alimuumba na rangi ya mzuri ya baridi, nyeusi ya baridi, anarubisha sura yake na kuitia mafuta, unakuta mikono hapa inaiva, huku hapa iko mweusi kabisa. Hii Tanzania sione sana kama iko, lakini itakuwa kidogo.
Mm. Mm.
Itakuwa ndogo.
Amina mama.
Ndio.
Amen. Asante sana.